Nasema William Ruto amefanya kazi mingi sana hii Kenya. Mimi hiyo sijawahi kataa.
Mingi sana.
William Ruto ametufanyia kazi na tumeiona.
Tumeiona na macho.
Ya kwanza alibadilisha NHIF ikakuwa SHA. Hiyo kazi si alifanya? The same same guy aliweza kuchagua nani around 50 advisors. Hiyo kazi amefanya. The same same guy ameweza kuchagua, that is Mudavadi, kukula pesa yetu bila portfolio.
Amefanya hiyo.
Hiyo kazi amefanya. The same same guy ameweza kuabduct na kuna kuua Wakenya.
Amefanya hiyo.
Sio kazi amefanya? Si tuliona akiua Rex Masai, si tuliona Albert Ojwang akikufa, si tuliona kina Boniface Kariuki, si tumewaona wote wakikufa.
Amefanya.
Hiyo kazi si imefanywa?
With no apologies. Yes.
Imefanywa ama haijafanywa?
Hiyo imeisha.
William Ruto pia ameweza kutuletea Adani na hiyo kazi alifanya.
Na financial bill.
William Ruto pia ameweza kununua opposition, sio kazi alifanya?
Yes. Yes, amefanya hiyo.
So si amefanya kazi? William Ruto ameweza kucorrupt na kuweza kushika judiciary kabisa, hiyo si kazi si amefanya?
Judiciary.
William Ruto ameweza kushika LSK, si hiyo kazi amefanya? So kwa nini tusiseme William Ruto amefanya kazi? Mimi kama Mkenya, mimi kama president wa bunge la wananchi Githurai, nasema hivi, William Ruto kazi umefanya, lakini ile kazi umefanya si ati umefanyia Wakenya, umejifanyia wewe mwenyewe, unaelewa?
Yes.
Si hata ameweza kuinua tukakuwa tuko na first daughter, ama hamjui first daughter na ofisi.
Na ofisi. Ehe.
Hii kazi yote amefanya, lakini William Ruto, juu ya hii kazi yote umefanyia Wakenya, bado wewe ni one.
Term.
Hata uweze kubadilisha NHIF ikuwe SHA, bado wewe ni one.
One term.
Hata uweze kufanya ati Mudavadi akakuwa sijui prime cabinet secretary, bado wewe ni one.
Bado ni one. Hata badilisha jina.
Mudavadi akishiba hatujashiba ama namna gani?
Ngoja. Na Ruto akibadilisha jina.
Hata abadilishe jina, bado yeye ni one.
Na sura, na sura.
Exactly. So William Ruto, hata Sudi ajue Kiingereza, bado wewe ni one time.
One time.
Exactly. Hii maneno hatuwezi sahau.